Asanteni sana, asanteni sana. Haya, nĩkĩ mũndũ wakwa? Andũ aitũ mũrĩega? Ai, ndiramũigua. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kuona mikono yenu sawa sawa hapa. Mugeithie na Ngai na Ũngai. Thank you. Nimefika Githunguri. Aca ndikwaria Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Nimefika Githunguri na nashukuru Mungu na watu wa Githunguri, mumeniamkia mzuri sana, asanteni sana. Thank you very much. Bwana Senator, Chairman wa Safina, Chairman Safina Malindi, yani Kilifi, wa viongozi wa hapa, youth ya Itwika, wa mama, askofu wangu Bishop Mordecai Mukurino, mumemwangalia mzuri, wananchi wa Githunguri. Leo nimekuja Kiambu na mujigue wega. Nimeingia Kiambu kwa sababu hii ni county ya Rais Uhuru Kenyatta. Kweli ama si kweli? Hata Murang'a huku kwangu sijaingia namna hii. Jumapili tulikuwa hapa kanisa kwa Bishop Gachara. Kwa Bishop Gachara, Redeemed Gospel. Kasema nitaingia Kiambu, leta niombe kwanza, niombe Mungu ruhusa ya kuingia Kiambu. Sasa niko Githunguri. Na hii ni town hall ya kwanza hapa Kiambu. Na wakati sasa umefika watu wa Mlima Kenya waanze kuuliza swali ya huu uchaguzi ambao unakuja ni ya nini? Ndetiguo. Wale ambao hamjajua maneno, Uhuruto ni mimi nilianzisha. Mnajua hivyo? Ni mwe kweli? Na agreement ya Uhuruto 2013 mimi ndio niko nayo. Bado niko nayo. Na hiyo Uhuruto ilikuwa watu wawili, kweli ama si kweli? Mtoto wenu wa Kiambu hapa wa Gatondo, na ule mwingine wa wapi? Wa wapi? Nataka mshike hii maneno mzuri. Si tumekuja siasa? Si tumekuja siasa? Kwa hiyo agreement ya hawa wa jamaa mimi ni first saini hapo, ni kweli. Tulikubaliana namna hii. Nitatoboa siri moja. Siri moja tu nitoboe. Nitoboe. Niliweka mguu moja ikawa national security, yani bunduki za nchi. Alafu mguu mwingine tukaweka pesa ya nchi, national treasury. Munashika maneno?
Nikauliza mtoto wenu Rais Uhuru Muigai Kenyatta, unajua wewe utakuwa rais, wewe unataka mguu gani? Unataka ya pesa ama ya bunduki? Akachagua akasema, Jimmy, mi nataka hii bunduki, kwa sababu nikiwa na bunduki naweza endea pesa. Rafiki yangu ya Sugoi akachukua pesa. Mwanyita. Haya, National Treasury 2013 ule Rotich aliwekwa na ule mjamaa wa wapi? Haya. Ni Mwanyita horo. Haya. 2017, kwa sababu 2014 tuliwachana na hawa. Waliniuliza niwasaidie, mimi nikawauliza kitu kimoja tu. Mkifaidika nyinyi msaidie wananchi wa Kenya. Na mkienda kombo mtajua chemtemakuni yangu. Ni mraigua? Mtajua chemtemakuni yangu. By 2014, 2015 nikaona madeni ya nchi na yanena namna hii. Madeni, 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 madeni inapanda, madeni. Madeni ni shida kweli ama si kweli? Nikauliza, hii deni nani atalipa? Hii deni nani atalipa? Munajenga SGR huku. Inywe na inywe nyumutonyete SGR. Mumefaidika na SGR? Wananchi eni. Wananchi watakula hii SGR namna gani? Kaniambia we unazuia mambo ya dunia ya development. Nikamwambia sasa mtajua chemtema kuni. Chemtema kuni. Nikashika huyu mzee wangu wa Bondo. Na mnyite wega. Nilimshika nikamwambia tuwapige hawa chemtema kuni 2017. Nyinyi hapa Jubilee mlikuwa naimba tano tena. Kweli ama si kweli? No muraina. No muraina tano tena. No muraina. Ati tano tena, tano tena, tano tena. Mukapiga kura mara ya kwanza. Mukapiga tena mara ya pili. Niambie, mumefaidika? Mumefaidika? Mimi nilichukua Temakuni ule ambao naitwa Raila Amolo Odinga, tukashinda Supreme Court. Wakasema kura zimeibwa, si ndio? Mtoto wenu akaniendea kwa nyumba yangu. Mliona kwa TV? Alikuja na bunduki. Askari 100 kama hawa, hawa, hawa. Haya. 100. Lakini mjue Mungu wako. Nilikuwa kwa huyo nyumba, alinishika ngo. Ngo. Mjue Mungu ako. Alikuwa na kazi yangu hajakamilisha. Huyo mzee Raila Amolo Odinga nikamweka kwa gari yangu. Nikampeleka Uhuru Park aapishwe. Ale gari ne yakwa tia modoge. Nimwapishe huku Uhuru Park. Na mimi nakwambia kuenda kwa gari alikuwa anatetemeka kama kitu kingine. Alikuwa na nini? Natetemeka namna hii. Mwambie wewe hapana jali hii mtu. Wewe hapana jali huyu kijana wa Gatundu. Tigana nake tutamuonyesha mambo. Tukaenda Uhuru Park. Baada ya Uhuru Park nikamwambia kuja kwangu nyumbani ukae wiki moja, isije ule mjamaa wa Gatundu akuendee. Kwangu hata rudi tena. Akakaa na mimi wiki moja. Mraigua horo.
Horo. Baada ya hiyo nikauliza huyu mjamaa wangu, sasa tupoe mwezi wa Februari, tunyamaze chini, tuje tukae kimya, tukae kimya. Mwana wanyu hata mzee wangu akamwendea Maina hati kumshika kwa ajili ya Jimmy. Raila akaniita tena, Jimmy, tufanye nini sasa? This is March 8th. Na kuamua sasa twende tuonyeshe hii kijana dunia inakaa namna gani. State House, mlango ya State House iko karibu hapa. Na munyite wega. Mlango ya State House haiko mbali na hapa. Tulikuapisha Uhuru Park. Sasa tuendee ofisi yako State House. Akasema hiyo ni namna gani? Namna gani? Tushike wananchi wa Nairobi na kwingine, twende State House tuchukue ofisi. Tukapanga namna hiyo March 8th, tukapanga March 27th, tunaendea ofisi State House. People's Revolution. Mshike vizuri. March 8th. Saa hiyo nyinyi mlikuwa naimba tano tena hapa hivi sivyo? Mimi nilikuwa nimeona mbali. Mkubali, nilikuwa naona mbali. Haya. Haya. March 9th Orengo ananipigia simu kwa sababu tulikuwa na Orengo March 8th. Ananiambia, umeona huyu mzee? I said, wapi? Nimemwona ameenda Harambee House. I thought tuliagana twende State House. Ameenda Harambee House. Baada ya Harambee House akaja tena kwangu. Kamwambia, sasa umeenda Harambee House, hii handshake ni nini? I thought ulikuwa naenda kuchukua ofisi. Akanipatia karatasi. Karatasi. Na hiyo karatasi nikamuuliza, power iko wapi hapa? Mambo ya wananchi iko wapi hapa? Wale ambao wamekufa iko wapi hapa? Waendelea na huyu mjamaa wa tano tena, tutakutana huku baadaye. Sasa baadaye imefika. Nyinyi mlisema tano tena wakati wa Uhuruto, mukasema tano tena wakati wa Jubilee. Sasa mbele yenu, mguu moja, na mshike vizuri, mguu moja inaitwa Azimio. Azimio. Si mtoto wenu wa Gatondo yuko hapo? Sio ni tano tena? Haya, hii Uhuruto tano tena Jubilee 2017, si ilikuwa watu wawili? Mtoto wenu na ule wa huku. Sasa hii Kenya Kwanza UDA, si ni mguu ingine ya hiyo tano tena? Kweli ama si kweli? Sasa mnaambiwa farasi ni mbili. Hiyo ni farasi kweli? Mnachagua farasi ama viongozi? Basi farasi mtuondokee, wananchi wachague kiongozi wao. Na mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta asijaribu, asijaribu. Katiba ya Kenya iko na mfano kabisa, inasema hivi: ukikamilisha term yako mbili, ondoka, ondoka kabisa. Unajaribu kujificha huku nyuma ya huyu mzee, unajaribu kujificha, uendelee. Mukimwona hapa Githunguri, mumwambie kwa upole, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Wewe tulikusaidia, tukakupatia tano tena na tano tena, na asante yako imekuwa ile ya punda, imekuwa ile ya punda.
Wakati Kibaki alikuwa naondoka, haikuwa hivyo kweli. Kwa watu 100, na mshike hii hesabu, kwa watu 100, watu 38 walikuwa nalala bila chakula kila siku. Hiyo ni watu wengi. Na saa hii ni 63. 60 na hiyo ni asante ya punda ama ni ya nani hiyo? Si ni asante ya punda? Hata sisi tutampatia hiyo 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 mateke ya punda. Uhuru Muigai Kenyatta, you have let us down. Ketwari horama. Umetuabisha sisi kwanza watu wa Mount Kenya. Sisi ni watu ambao tunajua value addition. Tunajenga vitu si kubomoa. Sasa tuliweka we huku utusaidie sisi wote wa Kenya, na asante yako imekuwa hiyo ya punda. Umetuhabisha sisi wa Kikuyu, sisi watu wa Mlima Kenya. Sisi si watu namna hiyo. Si tunajua pesa, tunajua biashara, tunajua kuongeza bei ya kitu ifaidike watu wote. Sasa we unaenda unakula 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 na familia yako wamejaa na nchi imefilisika namna hii. Hiyo ni ungwana kweli? Mlima Kenya hapa Githunguri, nataka tuwape hivi. Sisi ndio tuliweka huyo mjamaa Uhuru Muigai Kenyatta, kweli ama si kweli? Kama si kura za Mount Kenya hangefika huko, kweli ama si kweli? Ni jukumu letu sisi hapa Mount Kenya, tuanze hapa Githunguri. Ni jukumu wetu sisi watu wa Mlima Kenya tumutoe, tumutoe. Na hatutaki usaidizi na mtu mwingine. Hakuna mtu akawakuwa mbele ya kutoa mtu yetu. Ni sisi tutakuwa mbele ya kuondoa mtu yetu. Mmekubali hiyo? Mmekubali hiyo? Si ati tunaweka vitandawili mbele aseme anaondoa huyu ama huyu asogoe aondoe huyu. Ni sisi wenyewe kwanza turekebishe hii historia, kwa sababu hatutaki watu waseme watu wa Mlima Kenya wakipatiwa kiti wanamaliza wananchi. Niko tunaenda. Tunataka namna hiyo? Tunataka namna hiyo? Sisi ni watu ambao tunaona mbele. Ni wakati wetu wa kusema kwanza. Na mimi nataka hawa washike vizuri. Washike vizuri. Ni wakati wetu wa kusema ni sisi tutamuondoa, na tuko na mtu wetu ambao atumuondoa kwanza. Mwanyita hau. Hiyo ni la kwanza. Ya pili, wananchi wanaumia. Na mumeona Sri Lanka huku, mumeona kwa runinga Sri Lanka? Mumeona? Hata, yes. Hata viongozi ma MP wanafuatwa. Kweli ama si kweli? Watu wameshindwa na njaa kwa ajili ya deni ya nchi. Kwa ajili ya deni ya nchi. Ehe. Sasa unazungumza. Leo katika koti ya Mombasa kuna wajamaa waadilifu kabisa, wajamaa waungwana kabisa, wanaitwa Okoa Mombasa. Walienda kotini, na koti leo imesema ile contract ya SGR, ile contract ya SGR kwa katiba yetu ya Kenya Article 35 ni lazima wananchi waione. Nimweigua? Ni lazima wananchi waiangalie, waangalie deni yao na hiyo contract inasema nini. Mwakumbuka Uhuru alisema ya kwamba hiyo contract ako nayo atapatiana. Miaka 4 imepita na yeye hajapatiana mtu. So nyinyi watu wa gazeti mushike hiyo mtaba ya koti imeamua leo serikali ni lazima itoe hiyo contract wananchi wa Kenya waione. Hapo ndio shida yetu ilianzia.
Kwa hiyo nyoka. Na ni nyoka. Ni nyoka. Ni nyoka. Mzungu ndio alianza kuleta nyoka, kweli ama si kweli? Kunyanyasa sisi. Sasa huyu ameleta nyoka kunyanyasa sisi tena. Mutoboe hiyo contract, na kama mutatoboa mutajua sheria ambayo itakuja. Nyinyi mutapata chemtema kunya ya wananchi na serikali ya Itwika ambayo inakuja. Wakati sasa umefika. Mumeshika mambo ya Itwika. Na Itwika ni kusema ile ambao mzungu ametufanyia na Mwafrika mzungu ametufanyia mkoloni, neo colonialism, hata ya mbeberu ya Mwafrika wetu inakatwa sasa. Wakati ya watu bonyenye wachache na wananchi ambao hawana hela umeisha. Umeisha. Hakuna mtu mwingine anawezana na hawa watu kama mimi. Na wajua zaidi. Na mimi siwaogopi. Siwaogopi. Na hawezi kuhonga mimi. Hawezi kuhonga mimi. Na mimi najua mambo ya hii. Thetigua. Sinetosioe. Netosioe. Sasa rafiki yangu ya Bondo anajua hii. Anajua hii. Huyu mwingine ya huku kwingine Sugoi anajua hii. Anajua hii. Kuna watu wanajua hii kushinda watu wa Mlima Kenya. Sasa munaangalia nini ingine? Munaangalia nini ingine? Si ni wakati wa hii? Si ni wakati wa hii? Bwana Dawa si yuko hapa? Dawa ya hii yuko hapa? Si yuko hapa? Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Kama mnataka tano tena wako pale. Kama mnataka hii ako hapa. Ako hapa. Na nataka watu wa Kiambu mnishike sawa sawa. Mkinishika, nchi itanyamaza, watu watajua huku mbele ni namna gani. So mjue kwa ballot August 9th kutakuwa na ule mjamaa wa Bondo, ule mjamaa wa Azimio wa Bondo, si ndio? Kutakuwa na ule mjamaa wa Sugoi, si ndio? Na mtakuwa na mtu wenu ya Itwika Jimmy Wanjigi kwa debe. Nafikiri mumekata kauli, si ndio? Mumekata kauli. Kweli niendelee kuzungumza na maniketi chini? Mumekata kauli? Mumekata kauli? Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you.